Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mwendo pole te.
Wimbo uweze kunikamilisha, wimbo uwe wa kicheko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana katika ibada hii takatifu tunapofunga ndoa ya vijana wetu hawa. Tuianze katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwaombe waimbaji, wakati mnaendelea na muziki huo, basi bwana na bibi harusi watasogea hapa kwa ajili ya kuketi, alafu tutaendelea na utaratibu. Karibuni kwa muziki ili mwalete sehemu yao ya kuketi. Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa niwaombe maharusi mgeukiane, tazamane ili Bwana Dishon afunue. Karibu toe kitambaa usoni ili uhakikishe kama kweli ni Elfrida, alafu tuambie kama ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Umehakikisha ni mwenyewe. Hebu mpe kipaza sauti na wengine wasikie. Ni yeye kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tufungue vitabu vyetu kurasa ule wa 420. Kurasa wa 420 katika vitabu vyetu hivi vya kumwabudu Mungu wetu. Ya wote wawili wanaoingia katika ndoa kwa manufaa ya jamii nzima ya kibinadamu. Mungu alituumba mume na mke na akawakirimia wanadamu vipawa vya mtu kuwa na mwenzi, uwezo na kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe wa kujitoa pale msalabani.
Pokea pete hii Iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naona mmeishikilia vizuri isitoke. Haleluya. Elfrida, ninakabidhi pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama. Valishe mmeo. Sasa mshikie kitabu, maana yeye sio askari, sio askari.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa. Amina.
Amen. Tuongeze vigelegele kwa ajili yao. Oke sasa. Tazamani, shikane mkono ya kulia, mgeukiane. Tazamane. Tazamane, shikane mikono ya kulia. Na sasa wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Ninamwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yake. Sasa niwaombe msogee, muombe bibi harusi, sogea nyuma kidogo ili picha zitoke vizuri na madhabahu iweze kutoka vizuri. Karibu Bwana Dishon.
Dishon Steven Kakulu, nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Elfrida Edbert Mtashobya kuwa mke wangu kwa maisha yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu. Mungu
Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni zamu ya bibi harusi. Na wewe Dishon, mtazame vizuri kama naongea kweli.
Mimi Elfrida Egbert Mtashobya nakubali na ninaweka ahadi ya kuoana na wewe Dishon Steven Kakulu kuwa mume wangu wa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha, kufuata agizo takatifu la Mungu. Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na ushirika huu. Mungu nisaidie.
Mkono ya kushoto usimwachie tena sasa, mkono wa kushoto. Shikaneni mkono wa kushoto.
Mwendo pole. Tembea.
Mr. and Mrs. Dishon Kakulu, karibu sana katika familia ya Jeshi la Polisi Tanzania.
Wote.
Pige. Watoto bana. Bado pale. Sa, shut up.
Wananipata mimi. Sasa niendelee mbele kabisa.
Bendi.
Mwendo pole. Tembea.
Kiba shika. Nikupe.
Ikumbukwe hawa ni makapeli, hawajaoa. Kwa nyuso za tabasamu kabisa naona Bwana na Bibi Dishon Kakulu wamekisha karibia geti lile. Tuone nini kinafuata tafadhali. Ndio wanageuka sasa kumsaluti mwenye shughuli yake siku ya leo, anapigiwa saluti yake pale. Ndio, asante. Wanapigiana saluti kati yao maafisa hawa. Ndio bibi na mabwana, maharusi wetu Bwana na Bibi Dishon Kakulu ndio wanaingia hapa sasa. Tusimame kwa heshima yao tafadhali. Wamependeza kweli kweli. Hivyo ndio vigelegele vya kijeshi, na wewe unaruhusiwa kupiga kigelegele. Makofi na vigelegele tafadhali. Hayo ndiyo mashangilio kwa maharusi wa kijeshi, wanapata mashangilio ya kijeshi kwa kutumia pamba hizo. Na kitendo kinachofanyika sasa, Bwana na Bibi Dishon Kakulu wanafungishwa ndoa ya kijeshi. Polisi nao wana ndoa yao, na ndio hii inafungwa hapa sasa. Kanisa lilimaliza kazi yake, jeshi nalo likafanya kazi yake. Anakaribishwa sasa kwenye familia hii kubwa ya jeshi la polisi Tanzania. Ngoja nipeleke maiki tafadhali, samahani kidogo. Tafadhali karibu.
Bwana na Bibi Dishon Kakulu, karibuni sana katika familia ya Jeshi la Polisi Tanzania.
Makofi na vigelegele tafadhali. Wamekaribishwa kwenye familia ya jeshi la polisi Tanzania. Shemeji karibu sana, anapata na busu na kumbato. Asante. Asante. Wanaendelea kuja kwenye sehemu ya pili, wanakuja kukata utepe huu kuashiria ufunguzi wa shughuli yetu ya leo. Twende kazi. Asante. Sasa wanakata utepe kuashiria ufunguzi wa shughuli yetu ya leo. Wamekwisha kuwa mwili mmoja, kwa hiyo hichi kitendo watakifanya kwa pamoja. Walikwisha unganishwa pale kanisani na jeshi limekwisha waunganisha. Shemeji anakabidhiwa mkasi sambamba na mmewe kwa ajili ya kukata utepe. Wanainua juu. Asante. Asante kabisa. Makofi na vigelegele. Asante. Shemeji naye anaanza kuzoea hizi kwata pole pole.
Mwendo pale sa kulia tembea.
Makofi na vigelegele tafadhali. Makapera hao kama ilivyo ada wanageuka kumsaluti mwenye shughuli yake siku ya leo. Pamoja na mkewe wanaenda kuchukua nafasi yao. Shemeji naye anaanza kuzoea zoea. Ndugu zangu kutoka kule Bugabo, Bukoba vijijini, nisikie vigelegele kutoka kwenu tafadhali. Asante. Pale Kisangani B. Asante Blasbe. Kilwa. Asante. Yupo mkaguzi wa polisi Enoki Ebeneza Kela Kela. Lakini yupo mkaguzi wa polisi Yana Erasto Kadigi. Lakini yupo kapera huyu Dennis Method Kihombo. Yupo mkaguzi wa msaidizi wa polisi Modesta Manyecha Lutenga. DJ tafadhali, maharusi wetu wamekwisha kufika. Jamani, bibi harusi wetu amekwisha ingia kwenye mfumo wa jeshi la polisi Tanzania. Ndio maana unaona baadhi ya majukumu ya afisa wa polisi anaanza kuyafanya. Na kitendo hichi, na naamini leo inaweza kuwa mara yake ya kwanza kushika hii sodi, hichi kitala cha polisi cha gwaride, kwa sababu tunavishika sisi tu, lakini shemeji kwa sababu ameingia kwenye mfumo leo atakishika, kwa sababu wamekuwa mwili mmoja. Hii keki wataikata wote kijeshi. Shemeji naye anaanza kupokea majukumu mbalimbali. Karibuni tafadhali kwa ajili ya kukata keki.
Toka.
Kigoma mpo? Hii ndio funga mwaka sasa.
Namfahamu namba yake ninayo. Huyu dada. Ante Frida. Mheshimiwa wakili.
Anakikagua kitala kama kiko tayari kwa ajili ya shughuli. Anasema sio kisafi. Ni jukumu la nani kukifuta? Ni jukumu la shemeji. Familia ya Mutashobia mpo? Sijawasikia. Mwenenu ameanza kupewa majukumu mbalimbali. Kinakaguliwa tena kwa mara ya pili na kamanda huyu anasema hakijatakata. Ni jukumu la shemeji. Ni jukumu la wakili msomi huyu. Asante, ngoja tuone safari hii atasemaje kijana huyu. Kumbuka ni mkaguzi na anafanya kazi ya ukaguzi. Anasema bado. Haya. Haya, ngoja tuone kama amefanikiwa safari hii. Anasema kiko sawa kwa ajili ya matumizi. Makofi na vigelegele tafadhali. Shemeji amefaulu mtihani wa kwanza huo. Anamsogelea mkewe ili waweze kukata keki kwa pamoja. Shemeji anashika kitala hichi cha kijeshi kwa mara ya kwanza kwenye maisha yake, wakili msomi huyu. Wanapeleka juu kwa ajili ya ishara ya Utatu Mtakatifu. Mmekuwa mbali sana, msogee tafadhali mnyuse keki.
Tusikie fanfare. Inakatwa mara tatu. Asante. Kazi ya kukata imeisha, tuone nini kinafuata. Kumbuka kimetumika, kwa hiyo kimechafuka. Sasa kinaangaliwa kinafaa kurudi mahali pake. Watu wa Kisangani B mpo? Sijawasikia. Unaitwa mtaa wa Mwembe Ngoma. Ehe. Tuone sasa mkaguzi huyu wa polisi anafanya ukaguzi wa kitaalamu. Anasema kimechafuka, sasa kisafishwe tena, na ni jukumu la shemeji. Mnaopanga kuolewa na polisi mjipange tafadhali. Tuone, anasema bado. Tuone anasemaje? Anasema kiko tayari. Makofi na vigelegele tafadhali. Sasa kinarudi mahali pake. Asante kwa zoezi la keki. Naomba keki isogee, keki iondoke. Unayehusika na keki iondoke. Huyu bwana hapa mtaani kwao hapa ameacha mtoto wa miaka 3 na hii ni pempasi yake, lakini leo ameenda kanisani anasema hana mtoto. Tumeleta ushahidi huu. Nenda kakae tafadhali. Tuletee ushahidi. Tuletee ushahidi. Geuka wananchi waone. Hili ni nini? Huyu mwanamke tumemzuia nje hapa mpaka wiki akavua wiki. Ikabidi tuje nalo. Huyu mwanamke huyu. Hili ni wiki la mwanamke wake. Nenda kakae. Tuwekee pale. Mwenye kiswaswadu kile kiko wapi? Sogea, sogea nini? Sogea, sogea. Sogea. Sisi tunaenda na ushahidi bwana. Hatumsingizii mtu. Kuna Kasimu. Unaona haka Kasimu? Haka. Haka. Haka ni Kasimu kama mchepuko wake wa Kurasini kule Dar es Salaam maeneo ya Keko. Haka. Muda wote anaweka kidege ili kasiite. Tumekaleta hapa muone ushahidi wa kijana huyu anayetaka kumuingiza mkenge wakili wa serikali. Nenda ukakae bwana, tusipoteze muda. Sasa basi, madam, naomba kiti. Asubiri kwanza. Makapeli, tusimame. Tusimame. Tusimame tumwage huyu bwana. Sogea mbele, sogea mbele kidogo. Sogea mbele. Piteni kwanza mwage kwanza. Nani? Tena. Wanasema huu ndio chanzo. Jamani. Na kiatu chake kinafutiwa, nguo yake inafutia kiatu sasa. Umeona walivyo na hasira hapo bwana? Haya, mwingine nani anamwaga? Tuondoke, tuondoke. Luigi, hebu mwage tuondoke. Magondo, mvue vitu vyetu, mtoe vitu vyetu, mtoe vifaa vyetu tuondoke. Mvue vifaa. Hata pesa chukua nyara ya serikali.
Makondo, fanya haraka, tunachelewa. Watu wa Kigoma wana shida mbalimbali. Usogee ukae, tukusomee mashtaka yako. Sogea. Kofia chukua wewe. Chukua kofia, chukua kofia, chukua kofia. Kaa kitako. Huwezi kusomewa mashtaka ukiwa na vyeo na nguo zetu za kijeshi. Kosa la kwanza la huyu bwana, kwenda kinyume na mwenendo mwema wa chama cha makapera jeshini. Kosa la pili, kwenda kutoa posa Bukoba. Kosa la tatu, kufunga ndoa leo. Kwa hiyo anasomewa mashtaka matatu, aachane na chama chetu hichi. Huyu cheo chake ni kikubwa, ataambukiza na askari wengine wadogo, wataharibikiwa kama alivyotuharibia leo. Kwa hiyo tunamtoa kwenye chama chetu kwa mashtaka hayo matatu. Saini mashtaka, tuondoke. Saini haraka, saini haraka. Tena nini tena? DJ shikilia. Kwa hiyo uinjilisti, tupate picha ya pamoja, tupate kumbukumbu ya siku ya leo. Tukae nyuma ya maharusi wetu, kulia na kushoto. Meneja matukio atatuambia. Na kusubiri uniambie kama picha tayari, tuitoe kwa ya uinjilisti. Wakati huo kikundi cha upendo tuanze kusogea tafadhali. Upendo tusogee, watu wanataka kwenda kula, watu wanataka kutabaruku. Tuanze kusogea, tusogee karibu kidogo. Wakati huo makapera mtakuwa mnajiandaa. Asante, asante. Niseme tu, ukinuna uwe na sababu. Hawa kina mama wamependeza jamani, tuwapigie makofi na vigelegele. Ukinuna uwe na jambo lako. Tupate picha tafadhali, tuende nyuma ya maharusi. Kina mama wa upendo tafadhali, wanamwaga noti hapa, wanateremka Wamasai wekundu wengi hapa. Makapera, makapera tafadhali, wafanyakazi wenzie na bwana harusi, wafanyakazi wenzie.
Tafadhali nikuombe afande, tuende nyuma ya maharusi tupate picha afande ya kumbukumbu muhimu sana hii ya mkaguzi wako huyu aliyeamua kuachana na ukapera. Haraka haraka makamanda, tupate picha. Makondo, nyuma ya bwana harusi tafadhali, tupate picha.
Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.